Toka! Ni wewe umemwambia. Ni wewe umemwambia tunawanga na
Nimepata akiwa mzuri. Nimekuja na Nimekuja na Ngoja.
Sasa ni mambo gani hii sasa? Niachilie. Niachilie.
Achana mama, si umempiga.
Si ni mama yangu, toka hapa. Achana mama.
Si umempiga.
Sasa ona. Tumwekelee kwa kiti Sasa ona.
Sasa una mambo yenye unaletea mama. Tukae pale tuongee, maybe tukiomba.
Haina shida.
Juu hata director at least achukue venye anafanya. Hii mambo inastua my guys.
Na wenye wana watch pia waangalie kama bado mtu anaendelea kwa waganga, mwisho hii ndio mwisho yake.
We, soso. Na kwani natumiaga Pampers juu hapa naona Pampers.
Hiyo ni roho. Roho ya kudharauliwa. Unajua ukishakuwa kwa hii condition ni mtu ambaye una maana.
Kio kinyaga mregeti wakwa.
We. My guys, kwa ofisi yangu pastor anasema ndio hii mambo inafanyia yangu.
Yeah. Hata huyo mganga atakuja.
Hii familia pastor mimi nitahepa.
Hata ukiepa sasa hii tayari Mungu amekutumia, atakutumia ili uirekebishe. So hata kama umetoroka bado mganga atakupata tu.
Kwani mmekuja
Huyo mganga atakuja na atasema usimwambie mtu.
Kwangu mmekuja aje?
Huyu ni soso mwenye najua huyu. So akiwa kwa hii hali anakuranga nyasi.
Na huyu baada ya huyu kupona, hata huyu mganga atapitia magumu. Kwa sababu kuna vitu atasarenda. Unajua mganga, ukishakuwa mganga haifai usarenda.
Huku nani mnakuja kunipigia kelele kwangu? Mnakuja kunipigia kelele kwangu?
Sasa hii ako na nguvu ya kupigana.
Sasa hii ana nguvu.
Bila kukunywa maji.
Ni ile bila maji hata anang'ang'ana tu lakini hana nguvu.
Niondokeni kwangu nilale. Simtoke kwangu.
Unalala aje hapa na siku Usiku kupata hapa.
Kwani ni kwako?
Si ndio ulinipata kwa studio?
Ni kwako.
Mbona ikakuwa kwako hapa?
Hebu ondokea.
We, hii ni mambo gani pastor?
Hiyo mavitabu. Hiyo ni kitabu ya kuandika. Leta niandike. Hii the story of things but happened. Mko kwa meza.
So wakati huu atakuwa sawa, huo mganga pia atapitia.
Ni kwenu kwa meza. Pale kwanyu. Ni kwenu.
Atapitia kwa sababu yeye pia ata unajua akiwa mganga haifai usarenda. Ukisarenda sasa shetani atapigana na hiyo huyo nani mganga. Naye pia atapitia magumu.
Kuja simlale huko, mimi niende nilale na huko mbele.
Unajua kuna venye alikuwa ananiambia ataniroga. Mimi anaweza niroga.
Usiposimama imara anaweza kukuroga. Kwanza kama unafichua siri zake.
Sitaki wana.
Anateseka kabisa, anataka maji na ile maji nimeshaombea.
So hata akikunywa hakuna kitu atafanya.
Anajua hizi kunywa. Hiyo maji haizi kunywa.
Na mbona anaipoint point hivyo?
Si anajua hapo kuna nguvu. Akikunywa vizuri. Ai, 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 anajua. Kama unataka kujua mwenye ameheshimu Mungu ni shetani. Na shetani ndiye anamsumbua.
Na ni juu ya deni.
Deni sasa.
Na hiyo deni kilipo ni hivyo.
Hiyo deni kilipwa.
Akilipa. Na mbona anatupa maji? We, my guys.
Hiyo sasa sio maji tena, hiyo sasa ni dawa.
Yeah.
Hiyo sio maji tena, ni dawa.
Si basi nimpe
maji ukishaombea
na nikimpea maji kwa nguvu.
Hata nini? Haezi.
Na nikimumwagilia.
Ukimwaga kwake. Okay, haezi. Unajua hiyo maji sio ya kupoa, hatu kuombea apone. Hiyo tunia tumeitakaza tu ikuwe takatifu. Unajua maji iko na kazi yake. Kuna maji ukiombea ukiweka kwa bahari inafanya miujiza. So kama hatujasema ni ya uponyaji, haiwezi fanya chochote. Na siku Mungu amesema atapona ndio hiyo.
Umetoka kwangu.
Umewahi ona mtu anagonjeka na siku moja anapona tu kwa dawa ile ile ya kawaida? Hiyo ndio siku Mungu alisema atapona.
Na.
Unasikia nasema tuko na wana.
Eh.
Oh, hey. My guys, hii familia tulianzana na nyinyi.
Yes.
The best thing ni kuiondokea, pastor.
Hapana.
What will happen nikiiondokea?
Wewe sasa hiyo shida itakurudia.
Senior Dave, wacha nikwambie. Hiyo kitu unaletaga hapa, wewe ile kitu unaongeaga inside.
Na mbona ananipiga na umesema hana nguvu?
Hana nguvu, ni kukustua tu.
Nasikiza.
Eh.
Maana nguvu.
Juu mko na pasta. Pasta ya kunifanya nini mimi?
Kai.
Ya kunifanya nini?
Pastor, si uombee huyu mtu basi aokoke.
Si anajuaga pale tunapatanaga na yeye.
Hapana, wacha kwanza apitie.
Unajuaga pale tunapatanaga na yeye. Sasa ukiniambia nini?
Wapi hapo? Pastor, na hii nini yako naona kuna venye haikai vizuri. Ipo at least ikae vizuri.
Tunapatanaga naye mbali sana wewe. Sio ni Mluya.
Mnapatananga wapi?
Sio ni Mluya.
Wewe ni Mluya? Pastor, anasema wewe ni Mluya.
Eh?
Eh.
Hiyo ni spirit of confusion sasa.
Upande ya Bungoma.
Oh, ni spirit of confusion.
Tunaendaga, tunakutanaga pale tunaendaga.
Ulianza kwenda lini?
Ai, we.
Pastor, hakuna venye tunaweza muuliza maswali ajibu.
Nini?
Ulianza kwenda lini huko?
Wapi?
Huko kwenye unasema.
Niko na miaka kadhaa.
Umeua watu wangapi?
15.
Aya. Ameua.
Eh, huyu ameua. Ndio maana hawezi pona.
Na hata ndio nakwambiaga hivi, hata mama Philip,
Hawezi ombewa na apone.
Eh.
hata unajua hao hawezi nifikiria.
Na vyenye alikuwa ameroga wao watu, alikuwa sasa anataka afanye nini? Angewaua.
Eh, hao wangekufa. Unajua shetani kazi yake ni kuvunja, kuiba na kuua.
Guy. Eh.
Na ndio nakwambia hivi, hiyo ujinga wako naye. Kama mama yake hataki kunirudishia pesa.
Eh.
Mimi sitaki tusumbuane nao.
Ndio maana alikuwa anataka pesa, hakuwa anataka shamba tena. Si unaona huko nyuma alikuwa anataka shamba, baadaye ni pesa, kwa sababu alikuwa na deni.
Juu niliona hivi hata nikienda kujenga huko wataenda kununulia wapi?
Eh.
Huko.
Huko. Sioni nipate pesa.
Ebu tuambie uko na deni ya pesa ngapi?
Yaani ya huko.
Hiyo yenye unaitishwa.
Sinagojea hii pesa nikipatiwa nilipe.
Upeleke huko. So ulikuwa umewaambia utawapea pesa ngapi?
Ndogo tu ile.
Inakuanga pesa ama damu?
Ah, sio damu, hiyo ni pesa.
Zilikuwa pesa ngapi?
Ndogo tu ile nimebakisha. Si nilikuwa nimewalipa chache chache.
Ngapi?
Sasa nimebakisha 20.
20. 20,000.
Na sasa hawa wakinipatia ID hiyo.
Amebakisha 20,000.
Hapana, jui ni milioni.
Wewe hata si uende urudi tena uombe.
Milioni.
Eh, ni milioni.
Milioni ngapi? Unajuaga milioni?
Mm.
Unajuaga milioni inakuwaga na pesa ngapi? Kwenda kabisa. Ni wapi hiyo?
Yeah. Oh my God.
Nakwambia hivi kabisa 20.
20,000.
Na wakinipatia hiyo milioni 1 niwapatie. Lakini nikitaka kuongezea nitaongezea tu. Juu hiyo ujinga wako naye tutaelewana. Na mimi unajua mimi ni customer.
Hey, pastor, mi mambo ya hii familia penye imenifikisha itafika pahali mi nipotee.
Unajua mimi ni customer. Mimi ni customer.
Si unaona? Hapana, hata wewe ukipotea,
My guys, hebu type hapo comment muniambie mi nikihepa kwa hii familia mtai niuliza walienda wapi. I'm totally confused.
Saudi yako.
Ukiepa sasa, wewe pia utakutana nayo.
Jui
Ndio, wacha
nitarogwa.
Eh.
nikwambie.
Naweza rogwa?
The spirit ambayo inawasumbua itakukujia.
Huko ni kama kukopeshewa.
Kufanya nini?
Oh, wewe unataka kwenda?
Mi nataka niende niwaache.
Si basi uende.
Ai.
Eh, hiyo roho itakuandama.
Enda. Utaenda mpaka wapi?
Itakuandama.
Si wewe uko kutu kwa hii Kenya. Umeenda wapi?
Sinaenda US.
Si US ni wapi? Si ni Kenya tu.
US iko na hii side za Amerika.
Ah, wanasema ni Kenya kwa sababu hao wanafinya tu na wameshafika.
Sawa, hakuna shida. Utajilete tu.
Oh, wanaendanga kama nyuki.
Eh. Eh, hao hawaoni huko ni mbali.
Unanipata tu hapo. Nakuuliza, Senior Dave, nimekuja.
We, eh, eh.
Tulikata na wewe wapi?
Ai, Pastor, is this serious?
Yes. Eh. So sasa hii wewe huwezi hepa.
Unajua wakati kumekuwa usiku,
So ni wapi, hebu nielezeni wapi nitafika nijue sasa naweza hepa.
Hata ni maombi ndio
yeah,
Kwa hii familia.
Sasa hii huwezi hepa kwa sababu hata ilibidi tukuombee kwa sababu kuna wakati karibu pate ajali.
Uende.
Hiyo roho inataka kukumaliza.
Nikiwa na motorbike.
Lakini tuliomba ukue covered.
Ati unafanya nini?
So wakati ulikuwa covered, walikuwa wanataka kukuattack.
Unamwombea? Wewe wejiombea kwanza.
Okay.
Shetani.
My God.
Unamuombea?
Sasa hii ndio uko mahali pabaya kabisa.
Unamuombea nini? Kwani wewe ulikuwa ukitaka wapi?
Sasa utafanya mimi niende na niende kabisa.
Uende wapi?
Aha, huwezi potea, ukikufa tu ndio dawa. Ukijiua hiyo ndio dawa. Sasa hii huwezi toroka.
Kai.
Hata mimi siwezi toroka. Mungu akinipea ujumbe lazima nifike.
Na iko hivyo.
Iko hivyo tu.
Hata hata hii.
Na hii pesa ambayo anaitisha atapewa.
Hiyo pesa, hiyo pesa,
Na hao watu si tuende pastor uongeleshe warudishe pesa.
Hiyo
Pesa sioni hawatarudisha. Ni ngumu.
Watarudisha.
Ni ile sasa huyo ni mganga ndio atatani mwendazimu na hiyo story inawezaisha hivyo.
Lakini
Atabaki akiwa mwendazimu.
Mganga.
Mganga sasa. Si wakati huo atakuwa amepona. Najua ni kama tutakuwa tumerudisha back to the center. Sasa mganga.
Lakini sitaki ya back ate sitaki.
Na hii mambo ya familia ushapewa crew ya vyenye mambo inaendelea juu mimi niko confused.
Bado iko vita kubwa sana kwa sababu Mama Charity na Charity sasa ni kama wanataka kurudiana kwa sababu ya hiyo roho ya confusion. Wameanza kupendana kwa sababu wote wanakuja kanisani. That spirit of love inawaleta.
Wameanza kukuja kanisani?
Kiroho tu. Ukiangalia kiroho wameanza kukuja. So the spirit of love imewaweka karibu.
Oh my God.
Juu ulikuwa ukitaka kuwa Mama Charity ndio umewaambia kuja kanisani kwako uende ndio uoe.
Hapana.
Wewe ndio unaharibu hata familia yangu wewe.
So unaona?
Adie.
My God.
So hii familia bado vitu zimekaa tu hivi.
Kwenda. Charity ni mtoto wangu. Mama Charity.
Na si uniambie basi the end venye itakuwa juu mimi saa hii hakuna kitu nashikanisha na mambo ya hii familia.
Unajua, wacha nikuambie wakati Hata mimi siwezi danganya, lazima niende nilale ndio nione, kwa sababu sasa hii chenye najua au Charity na mama yake wameanza wamekuwa hivi.
Hakuna kitu nashikanisha pale.
Uliota uniombee. Ukaomba.
Chenye mimi najua huyu mama atapona Na kupona kwake huyo mganga atakuwa mgonjwa sasa.
Goba. Wakati uliniombea tu hivyo.
Na mganga umesema lazima afike studio.
Ilirudi kwako.
Ye atakutafuta.
Hakuna bali ilienda.
Atakutafuta.
Na hizi video kuna haja ya kuweka saa hii ama kuweza nigojee hiyo mambo itendeke?
Hapana, wewe achilia tu, weka tu.
Sasa unasema nini? Unafikiria kwa nini aliomba? Hata tukukuwa tumefika kwa barabara. Nikaambiwa kuko na watu walikuwa
Ni ile bado anasumbuka, atakuja kwako aje.
Si ni vile tu nimepigiwa simu hapa.
Ate kuniombea.
Si ni vile tu nimepigiwa simu hapa.
Okay.
Nikaambiwa hiyo kipasta kiko hapo lakini kina kitu yoyote. Na hakuna kitu kinaweza kufanya. Wewe kama hivyo. Kaa leli. Na ndio nimekaa kama leli. Nini? Hey, hata kiomba fanya hivi, enda ulale uote tena.
So yu hata kama umeleta pasta mgani ataomba, lakini atapona mpaka siku Mungu mwenyewe ameweka time frame yake ya kukua mgonjwa.
Huyo naye inakuwaga
Kuna mtu ambaye anaendelea kufanya hiyo tabia, Mungu anataka huyu abadilike.
Huyo anakuanga na nguvu. Wacha hii mama. Ati hata mimi nilikuwa nikisoma Catholic. Haya, acha wewe unaniombea. Si tunaombaga na Rosario. Tulikuwa tukiombaga na Rosario. Sasa hakuna kitu naniambia shetani.
So, mlikuwa
Enda huko kwa hiyo maga. Enda uote tena.
Mlikuwa mnaomba na Rosario. Ikaenda aje?
Ai, si huko ndio wakati nilikuwa mtoto mdogo. Kwani saa hizi na niko na miaka 52. Sasa unaniambia nini?
Ako na 52.
Unaniambia
So atakuja abadilike na aokoke aanze kwenda kanisa.
Wewe kwanza miaka yangu.
Akishapona, Ndio baadaye atarudi kwa Mungu.
Unasikia? Ate
Na kurudi kwake kwa Mungu, ule mchawi atakuwa mwendazimu.
Shetani hii.
Wacha nikae nao.
My guys, I'm totally confused.
Wacha nikae nao.
Sasa shida ni Mungu hajafichua siri kabisa. Sijui kama Charity na mama yake watarudi. Hapo ndio bado kuna shida kwa sababu
We. Ni wapi anakuwaga amefichwa? Ni wapi? Yeye mwenyewe ndiye anajuaga kila kitu. Sawa? Sasa una shida ukiniambia nini? Wewe ndio umemficha na nini? Na hiyo nguo zako. Wewe, usiniate wana wako.
So bado mambo ni mbili kwa hao Charity na mama yake.
Kwa nini? Nani? Mama yako amefanya nini?
Wanaendelea kufanya consultation tayari, roho that spirit tayari imewatenga na wale.
Wewe usiniambie habari ya mama yangu.
Sasa tutafanya aje? Mimi tuende nyumbani.
So, Ni maombi tu tutaomba.
Unaombea nani?
Uombe basi.
Wewe unaombea nani? Hiyo mabi yako.
Pastor, omba, Omba. Mimi amlende basi.
Mimi simuombe huko.
Pastor, hebu ombea hii ground yangu bana.
Wacha tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba wa majeshi, tumesema ni asante. Fire! Fire in the name of Jesus Christ. Fire in the name of Jesus Christ. Fire! Fire! I fire you. I fire you now. I fire you in the name of Jesus Christ. Fire in the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. Fire! Fire! Fire in the mighty name of Jesus.
Utaombea huko.
Fire! Fire!
Endeni muombe na huko. Endeni muombe.
We. Pastor. Fire! Pastor, chunga chunga. Chunga usikuangushe huku bana. Pastor, endelea na maombi.
Fire!
Hii maji ni ile ulikuwa umekuja naye ya kuombea watu. Hii maji.
Fire!
We. We. Fire. We. We. Pastor. Kifika ni hapo nastuka bana. Ama mwambie huombi, mwambie huombi. Mwambie huombi, pastor.
Fire, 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 fire in the name of Jesus Christ. Fire! Fire! Fire sasa. Fire! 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 Moto! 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 Acha tuamini na tuombe. Katika jina la Yesu Kristo, Jehova tumeshukuru, tumesema ni asante kwa sababu ulituonyesha na umetenda. Jehova tumesema ni asante.
Amen.
Najua hii familia utasimama nayo. Najua huyu mama atapona. Kwa wenye wanaendelea kufanya vitu kama hizo, Jehova wameona ya kwamba mwishowe haitakuwa nzuri. Jehova tenda miujiza, tenda wema. Na hata huo mchawi, huo mganga, Jehova atajulikana. Na hata yeye atajua wewe ni Mungu. In the mighty name of Jesus Christ nimeomba nikiamini. Amen.
Fire. Hey, Pastor, so ni hivyo. So ni hivyo.
Yes.
We. We.
Venye umeona ametoa nguo hiyo hizo viatu, kuna kitu imefanyika. Yes, unaona Musa alitoa kiatu wakati alikutana na Mungu. Kuna Mungu atamkumbuka. Maisha yake itabadilika.
Hizi viti nitachukua aje ama tugoje?
Ah, haina shida, atatoka tu. Maisha yake itabadilika tu.
Okay.
Yes.
Wana unaniita?
Juu ya hiyo nini?
Pastor, hebu kuja.
Kitu cha pastor.
Nani?
Sasa nataka kuuliza.
Niulize.
Ulikuwa ukiniambia pastor nifanye nini?
Si mimi nimemuita.
Unajua hata wewe unaweza kula mafi.
Kai. Nikule mafi?
Hapana. Hiyo ni tisho tu, shetani alikuwa anataka hivyo.
Hey, Pastor.
Yes.
Acha mimi niende. Hebu hata hiyo naweza kuachia.
Yes.
Pastor, nichukulie hiyo.
Yes.
Hii penye imefika.
Yes.
Mimi sitaki hii vita.
Yes.
Mimi sitaki hata hiyo naweza muachia.
Imefika mwisho.
Kula mafi.
Pasta nifanye nini? Very stupid man.
Yes.
Utakula mafi.
Anasema nitakula mafi.
Hiyo ni tisho wanataka hivyo lakini.
Hebu Pastor, hebu tuondoke hapo. Tuondoke hapo.
Yes.
Akiondoka nitakujia vitu zangu. Mimi sitaki hizo mambo.
Sawa.
Guys, hebu type hapo kwa comment uniambie nitafanya nini na hii familia. I'm totally confused. Juu anasema nitakula sijui nini. God, ndio ulinipea hii kipawa.
Hebu jiangalie.
Na watu kama hawa nikipatana nao siwezi nikaondokea. Wacha ning'ang'ane tu. Bora tu uendelee kuniombea kama unaniona. Make sure you pray. Ah! Oh God. So, my director, funga kamera tuende. Achana naye huyu. Huyu anasema nitakula sijui nini. Mimi sina ubaya soso.